Hata mimi napitia huzuni mbalimbali, mara fulani naweza nikakosa furaha, lakini furaha ya pekee inarudishwa tu na ujio wa Yesu ya mara ya pili. Ujio wa Yesu wa mara ya pili ndiyo furaha kwa ulimwengu na ndiyo furaha kwa kila mmoja wetu. Unajua, kuna nyakati tunaposhuhudia watu wanakufa, tunaingiwa na huzuni nyingi kwamba hawa wenzetu wameenda, lakini kinachoturudishia furaha ni kwamba Yesu atarudi. Na ujio wa Yesu haji tu kuchukua wale walio hai, yeye anakuja kuchukua hata wale waliokufa watafufuliwa. Maana ujio wake umejaa matumaini kwa wale ambao wamekosa matumaini. Unajua, tunasafiri katika ulimwengu ambao ni kweli furaha inapotea, amani inapotea. Kuna nyakati, kuna mambo yanatukatisha kabisa tamaa, lakini pamoja na hayo yote, mamilioni ya watu duniani furaha yao iko tu pale katika ujio wa Yesu mara ya pili. Wale wanaoonewa hata leo wakipitia uonevu mbalimbali, kuna mwingine kupitia uonevu ametendewa mambo ya ajabu, amekosa haki, amekosa kila namna, lakini furaha yake tu ni ile ujio wa Yesu mara ya pili. Hiyo ndiyo furaha ya maskini, hiyo ndiyo furaha ya tajiri. Maana hata tajiri ana manufaa gani na utajiri wake kama ataishi hizo miaka michache ya 70, 80, 90, akifika 100 watu wengi wanamshangaa kwamba kuna mzee hapa na miaka 120. Watu wengi wanaenda kuangalia, muda wake unaisha, lakini furaha yake tu itarudishwa tu na pale ambapo atatambua kwamba Yesu atarudi mara ya ngapi. Ujio wa Yesu ndiyo tumaini kwa wanaorudi nyumbani. Ujio wa Yesu ndiyo inayotengeneza thamani ya mtu kwamba yeye atarudi. Ujio wa Yesu ndiyo iliyokuwa furaha kwa watu waliotetea imani, imani hii ambayo sisi tunaupokea sasa, imani hii ambayo yawezekana sisi tunaipokea huku Afrika na tena Tarime huku, lakini kuna watu ambao walikubali maisha yao yakatike kabisa, lakini ili injili tufikie. Maana furaha yao haikuwa katika tu maisha ya muda mfupi, furaha yao ilikuwepo kwamba ipo siku Yesu atakuja, na atakuja kuleta amani duniani, hatakuja kuhukumu, hatakuja kurudisha furaha, hatakuja kutuletea neema. Unajua, tunapohitaji muda mwingine ukipata mfadhaiko mkubwa sana, ndio maana tutasoma maneno hapa kwamba kinachosababisha msifadhaike kwenye mioyoni mwenu ni kwamba Yesu anarudi. Hiyo tu ndio inayosababisha moyo wangu hata muda fulani usifadhaike. Unajua, hata muda mwingine mgonjwa, kinachompa matumaini kwamba ukapumzike kwa amani ni kwamba Yesu anarudi. Hiyo tu ndio inayoleta ujasiri kwa kila moja, na anapokuja anakuja kuchukua walio wake. Yawezekana jioni hii tunapoenda hata leo kumaliza maneno katika viwanja hivi, hii pekee ikuunganishe tena kukuweka wa thamani ili uwe miongoni mwa wale ambao Yesu anakuja kuwachukua mara ya pili. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Ukatokana na wale ambao hata leo katika maneno ya siku 14 watabaki wada wajaamini. Ngoja nikwambie, nilikuwa naangalia furaha ya mtu mmoja aliyepitia mfadhaiko mkubwa, ni Enoch. Enoch aliyetembea na Mungu, lakini Enoch alikuwa na maswali mawili tu katika ulimwengu huu, kwamba pamoja ni kwamba anatetea Mungu, anaishi kwa ukamilifu wote, anatenda yaliyo mema, lakini tofauti yake na yule ambaye hatendi mema ni nini? Kama wote wanakufa na tumaini yao itaisha. Kama hakuna tena solution ya dhambi, maana Enoch anapoambiwa kwamba Enoch ndiyo Wanaomtetea Mungu, wanaokuwa upande wa Mungu wapo, wataishi, wana amani. Lakini Enoch anashtuka tu na jambo moja, kwamba anapoona wacha Mungu Habel amekufa na yeye anaenda kufa, na kuna wengine ameshuhudia wamekufa na walikuwa wanamcha Mungu, lakini akiangalia pia anaona waovu pia wanakufa. Sasa anajiuliza maswali, Bwana, kuna nini kinaendelea? Lakini muda huo pia akiona uovu ukiendelea ulimwenguni, anajiuliza, mimi ninayetenda mema, matumaini yangu yako wapi?